Kwa ajili ya ushuhuda.
Hosana. Hosana watumishi wa Mungu. Asante.
Karibu sana, mjitambulishe kama familia.
Kwa jina naitwa Damasi Rufumbiro kutoka Ramadhani. Natokea Ramadhani.
Unatokea Ramadhani.
Amina.
Aliyoko pembeni ni nani wako?
Mke wangu.
Ni mke wako.
Amina.
Kwa hiyo ni ushuhuda wa familia.
Amina.
Kama familia ya Rufumbiro, naamini kuna makuu Mungu ameyatenda kwenye familia yako.
Amina. Amina. Amina.
Tunaomba tuyajue.
Amina. Napenda kumshukuru Mungu kwa makuu aliyonitendea. Amefungua ndoa yangu. Nilikuwa naishi kwa shida sana na ndoa yangu. Nimehangaika sana kwenda kwa waganga kama wawili hivi, lakini sikufanikiwa kwa jambo.
Tulia kwanza. Tulia kwanza mtumishi. Unajua ndoa ikirudi hadi watu wana habari hadi raha. Haleluya.
Amina.
Damasi bwana, ndoa yake ilikuwa na usumbufu bwana. Amehangaika sana amesema. Hebu tuambie kwa hao waganga ulienda kwa ajili ya kurejesha amani ya ndoa ikawaje?
Mganga wa kwanza nilienda, aliniambia hivi, mke wako inatakiwa uchukue nguo ya ndani kurejesha ndoa yako ili ikae amani, iwe na amani. Inatakiwa uchukue dawa hii kwenda kumpa. Nilijaribu lakini nikaona matatizo yanazidi.
Tulia kwanza mtumishi. Unajua ushuhuda kidogo. Haleluya. Silete masiara nyinyi. Yaani yule mganga akasema akachukue yaani nguo ya ndani ya mke wake ili amani ndio irejee. Akatoa na dawa.
Amina.
Lakini hiyo dawa haikufanya kazi yote.
Niliongeza matatizo ndani ya nyumba.
Ilisumbua kwa miaka mingapi?
Nimehangaika nayo kama zaidi ya miaka kama 4 hivi nahangaika.
Kwa miaka 4 unasumbukia amani ya ndoa.
Amina.
Kwa mganga mwingine
Nilipoenda mganga huyo wa kwanza, yalipoongezeka matatizo ikafikia mpaka kuja kutengana. Nilitengana na mke wangu na yeye akaenda kuishi peke yake na mimi nikaishi kwangu.
Kwa muda gani mkatengana na mke?
Tulitengana ndani ya miezi 6.
Miezi 6.
Amina.
Pole sana. Nyingi bwana.
Amina.
Kwa hiyo yule mganga hakutenda lolote.
Kutenda lolote, aliongeza matatizo ndani ya nyumba yangu.
Baada hapo kahangaika wapi tena?
Hapo kwa kweli tulipotengana na yeye akawa naishi nyumba kwake na mimi naishi kwangu. Basi siku ya siku akarudi. Tuliporudiana,
Kwa hiyo ile dawa ilitenda kazi mpaka karudi?
hapana, haikutenda chochote.
Kwa hiyo mngeamua tu angalau wifi aje awarejeshe kwa pamoja.
Amina. Amina, amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hebu tuambie ulifika fikaje kwenye madhabahu ya Homina sasa?
Kwa kweli kufika kwenye madhabahu hii ya Homina, aliporudi mke wangu, mara aliporudi tuliporudiana, yakatokea matatizo, akaanza kuumwa. Alipoanza kuumwa, nikaenda tena kwa mganga mwingine. Nilipoenda kule, tukafika kule, mganga akatuambia, akasema hivi, inatakiwa uchukue kuku nyeusi na pombe ukamshukuru baba yako ananung'unika. Na kwa kweli sikufuatilia zaidi. Akasema inatakiwa urudi, lakini sikurudi. Nikarudi nyumbani, nikatafakari nyumbani, nikasema yote mimi namwachia Mungu.
Kwa hapo matatizo yakaendelea ndani ya nyumba.
Yakaendelea mpaka kufika hapa kwenye madhabahu hii. Niliporudi kutoka kule, nilipofika hapa, yalitokea matatizo mengine nyumbani wakati ninaishi huko Ramadhani. Tulikagombana na mke wangu mpaka kufikia kupelekwa jela. Nikapelekwa jela. Kwa kweli namshukuru Mungu aliyekuja kunikomboa, alikuja kunikomboa dada yangu.
Aliyekupeleka jela na tulia, tulia, tulia kwanza, tulia. Aliyekupeleka jela na
Ni mke wangu.
mke wako.
Yeah.
Mama, unasikia pembeni? Mama, mpe maiki mama. Mama kwa kampeleka mwenzio jela.
Ndiyo.
Baada ya kuona matatizo yamezidi.
Maana yake ukaona ndio suluhisho la amani ya ndoa.
Maana ilikuwa ikifika weekend ndio siku, yani kama hujafanya mazoezi kuanzia Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili kunakuwa na vita.
Ehe. We, kwanza inakuwa ni ngumi.
Yaani unabidi ujipange kweli kweli.
Haya, baada ya kuwa jela sasa, ilishaishaje hilo tatizo la amani ya ndoa?
Nilipotolewa jela akaja kunikomboa dadangu Rozi, ndio kunifikisha kwenye madhabahu hii hapa.
Hebu tumuone naye Rose, hebu njoo bwana. Kumbe huyu ndio wifi ambaye alikwenda jela kumtoa. Kiliendelea nini wifi? Sikilize wifi naye.
Hosana watumishi wa Mungu. Namshukuru Mungu kwa kuikomboa familia yangu na kumkomboa kakaangu. Kwa maana yani kakaangu alikuwa na maisha mabaya sana. Amen.
Kwa huko jela ulifanya fanyeje mpaka akatoka?
Ilitokea tatizo, waligombana wao, yeye na mke wake. Mimi nikapigiwa simu kwamba kaka yupo kituoni. Na mimi kwa kuwa nilikuwa nimeshafika katika madhabahu ya Homina, nikasema hivi, hili tatizo najua kuna mtu anayetengeneza na mimi sitatumia akili zangu. Kwa kweli nilipopigiwa simu na mimi kwa kuwa yani nilikuwa bado sijaanza kusimama vizuri, nikawatafuta wazazi. Nikaanza nikamtafuta baba, nikaona hapatikani. Nikampigia mama, nikamweleza, mama alipatikana. Nilipomweleza mama akasema, sasa mwanangu wewe utafanyaje? Hebu wasikilize kwanza dada zako. Nikamwambia sawa. Nilikaa kama siku ya kwanza, siku ya pili nikampigia simu baba. Kumpigia simu baba akaniambia hivi, yaani wewe mtoto hata sikuelewi. Nikasema nini tena baba, mbona nakueleza hili tatizo, mbona inaonekana ni kubwa, unataka mtoto wako wa kwanza apotelee huko jela? Akasema mimi kwanza huyu mtoto simjui.
Yeah.
Tena usiniambie kabisa kama unataka na wewe nikutenge, sema endelea kujikombekeza kwa huyo kaka yako.
Kwa hiyo baba alikuwa ni chanzo cha huo ugomvi ndani ya familia.
Amina.
Haleluya. Hebu tuambie sasa Mfupilwa mwenyewe jela sasa, baada ya kutoka jela.
Nilifikishwa kwenye madhabahu hii ya Homina
Na nani?
na dadangu Rose.
Kwa dada ndo aliyekufikisha kwenye hii madhabahu.
Amina.
Ehe, ukaja peke yako au mlikuwa wote kama familia na mke wako?
Nilikuja kwanza siku ya kwanza na dadangu. Siku ya pili ukasema nikaje na mke wangu. Kweli nikaja na mke wangu.
Kwa nilivyokusikiliza siku ya kwanza nikashauri ukaje na mkeo.
Amina.
Mkaja na mkeo.
Amina.
Mkeo alilipokea pokeaje hilo swala la kufika kwenye hii madhabahu?
Alishukuru wakati nilipokuwa namwambia kusema kwamba mke wangu naomba tumgeukie Mungu, alinisikia vizuri.
Haleluya. Kwa hiyo baada ya kumgeukia Mungu mkakanyaga hii madhabahu wote kama familia.
Amina. Amina.
Kwa hiyo baada ya kuombewa na kuongozwa sala ya toba, wote mkapokea uponyaji.
Amina. Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo ndoa ikarejea.
Amina.
Haleluya. Mama, kweli mlipokanyaga hii madhabahu ndoa amani ilirejea?
Ilirejea.
Haleluya. Hebu tuambie hapo, unasema kuna vitu vingine ndani ya mgogoro wa ndoa vilisababisha hata uchumi kuyumba. Ilikuwa kwaje kuhusu uchumi wako?
Yaani kwenye uchumi ilikuwa hivi, mnatafuta hela labda inafika milioni 1. Mkipanga kufanya kitu pepo la uzinzi linaingia kwa mume wangu. Yaani ikifika Jumapili asubuhi wanawake watakaopiga simu tashangaa.
We. Kuna hela.
Akiondoka hapa anafika mbele wa hela zote hakuna.
Kwa hiyo biashara iliendelea kuyumba au ikawaje?
Tulipofika hapo madhabahuni biashara kidogo ilisimama ikaendelea kuwa vizuri.
Haleluya. Kwa hiyo walikombolewa vitu vyote, ndoa amani ilirejea baada ya kufika kwenye madhabahu, afya ikarejea, uchumi ukarejea.
Amina. Amina. Amina.
Kwa hiyo sasa mnatuambia kwamba kwa sasa angalau mnakula kuku mara mbili kwa wiki. Asemeni nini?
Amina. Amina.
Haleluya. Wewe usiyekula kuku ni wewe. Haleluya.
Amina.
Unawaambia nini walioko mbele yako hii madhabahu?
Nawaambia washike neno na wao wana imani.
Haleluya, haleluya. Pigeni magoti, pigeni magoti.